Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Joe Joyce amejitapa na kujiweka kwenye mkondo wa pambano kuu katika kitengo cha uzito wa juu baada ya kumpiga Chris Hammer kwenye raundi ya 4, pambano ambalo lilipigwa katika uwanja Wembley Arena weekend hii. Joyce yeye ameweza kujipa jeuri hiyo baada ya mchambuzi mmoja nguli wa masuala ya ngumi kumuorodhesha kama bondia nambari 1 katika viwango vya WBO vya ushindani. Yeye ameona jambo hilo kama ni sehemu ambayo anaweza akachukua nafasi ya kuweza kujifananisha na wakali ambao tayari wameweza kushinda mkanda huo wa WBO. Mchezaji huyo wa London amehusishwa na uwezekano wa kupigana na Tyson Fury ambaye hivi karibuni aliweza kusisitiza kwamba anarejea ulingoni kukipiga na Alexander Usyk. Katika kujigamba kwake, Joel aliweza kumchambua mpinzani wake ambaye alipanda naye ulingoni na kumshinda raundi ya 4 Christian Hammer na kusema kwamba ni bondia mtoto sana. Hivyo yeye ni bondia mkubwa na anajiona katika level za juu sana. Nikukumbushe tu kwamba Joyce pia amekuwa akipigana vita vya maneno na bingwa wa zamani Joseph Parker. Wawili hao walikuwa wamekaribiana kukubaliana shindano lao ambalo lingeweza kutengeneza rekodi nyingine ya dunia, na wanamasumbwi wengi tungeshuhudia kati ya wakali hawa kuweza kukutana. Joseph Parker yeye ni bondia wa zamani, lakini Joyce yeye ni bondia wa karne hii, kwa hiyo mtanange sijui ungekuwaje, lakini walishafika makubaliano kwamba wanataka kupanda ulingoni. Nikukumbushe tu CV yake Joe Joyce, yeye amezaliwa tarehe 19 Septemba mwaka 1985, ni mwanamasumbwi wa nchini Uingereza. Ameshiriki ubingwa wa Uingereza, Jumuiya ya Madola, WBC Silver na WBO International Heavyweight tangu mwaka 2020, na hapo awali alishiriki taji la uzani mzito wa Europa kutoka mwaka 2020 hadi Agosti mwaka 2021. Lakini kabla ya kuingia katika tasnia ya ngumi, huyu bwana alikuwa mwanariadha na rekodi yake katika riadha unaambiwa alishinda medali ya shaba kwenye mashindano ya Europa ilikuwa mwaka 2013, medali ya dhahabu katika mchezo wa Jumuiya ya Madola ilikuwa mwaka 2014 na mchezo wa Ulaya mwaka 2015. Shaba katika mashindano ya dunia aliweza kuchukua mwaka 2015 na fedha katika Olimpiki ile ya mwaka 2016. Kufikia Oktoba mwaka 2021 ameorodheshwa kama mchezaji wa 7 bora wa uzani wa juu katika medali za kidunia, na orodha hiyo ilikuwa imetolewa na bodi ya nafasi ya ndondi ya kimataifa. Sawa, lakini anajulikana kwa uwezo wake wa kupiga ngumi na sasa ana asilimia 92 ya mtoano kushinda mashindano yake mbalimbali. Hii hapa ni Mbunji Media, endelea kulike, kushare na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.